Karibu kwenye VOTENT kwa siku ya leo, tukiangazia zile stori kubwa kwenye masuala mazima ya performance. Twende tuka link up kwa jamaa anaitwa Nay wa Mitego. Yeye kwa upande wake bana amesimulia show yake ambayo amepata nafasi ya kuifanya kule pande za Kongo. Rapper Nay wa Mitego amesimulia kuhusu show hiyo iliyofanyika Bukavu nchini Kongo. Ilikuwa ni Februari 11. Kwa upande wake Nay wa Mitego anasema yamepata pesa ambayo hajawahi kulipwa kwenye show yoyote ile toka ambapo ameanza shughuli zake za kimuziki. Kwa mkwanja ambao ameupata hajawahi kulipwa kwenye show yoyote. Unaweza ukaimagine show zote ambazo amezifanya ndani na nje ya Tanzania. Ile show ambayo ameifanya tarehe 11 ya mwezi wa pili ndio show ambayo amevunja record kwenye upande wa mapato. Ameingiza fedha nyingi zaidi kwenye show moja. Nay wa Mitego amesimulia pia namna ambavyo mapokezi yalivyokuwa, muziki wake jinsi ni mkubwa, mashabiki jinsi ambavyo yuko na mashabiki wengi sana kwa kule pande za Kongo. Anasema ni moja kati ya kitu ambacho kilimshangaza kuona vile mashabiki wamepokea mziki wake kwa ukubwa, akisema pia ngoma ameitoa ina kama ndani ya miezi miwili ngoma yake mpya. Anasema watu wanaimba naye mstari baada ya mstari, lakini pia imemshangaza kuona watu wanajua ngoma zake kwa kiwango kikubwa, kitu ambacho yeye mwenyewe anasema alikuwa hategemei, japokuwa alikuwa anajua kwamba watu wanafahamu mziki wake, lakini sio kwa ukubwa aliokuta. Heshima ambayo ameipata kule pande za Kongo, anasema ni moja kati ya kitu ambacho kimemshangaza sana kwenye upande wa muziki wake. Hicho ni kitu ambacho ameshare, lakini pia moja kati ya kitu cha kushangaza kutoka kwa Nay wa Mitego ni baada ya kufunguka kwamba ngoma za wasanii wa hip hop wa Tanzania kwa kule Kongo hazifanyi vizuri kabisa, na wasanii wengi wa hip hop kwa upande wa Tanzania anasema ni vigumu sana kuweza kupata nafasi ya kwenda kufanya show kule, na hiyo inatokana na kwamba sio ngoma nyingi za wasanii wa hip hop zinafika kule na zikafanya vizuri. Hata kama wasanii hao wanaendelea kutoa ngoma, unakuta hazifiki kule kwa urahisi. Kwa hiyo mara nyingi wasanii ambao wanakuwa wanaenda kufanya show pande za Kongo, wasanii wa Tanzania ni wasanii ambao wanakuwa wanafanya muziki wa kuimba. Hiyo ni challenge ambayo amekutana nayo, lakini kwa yeye kufanya vizuri, anasema hata mapromota wa kule Kongo, anasema kitu ambacho aliwauliza ni kwa nini hawafanyi show na wasanii wa hip hop. Anasema ni kutokana na kwamba hata ukimwalika msanii wa hip hop basi itabidi aje na msanii mwingine kwa ajili ya kuibeba show. Hicho ni kitu ambacho amefunguka Nay wa Mitego, akisema kwamba wasanii wa hip hop kwa hapa nyumbani Tanzania inabidi waongeze nguvu kwenye kazi ambayo wanakuwa wanaifanya kwa hapa muziki wao wa Tanzania uweze kufika sehemu ambayo inahitajika. Kitu kingine ni kwamba watu wategemee projekti mpya kutoka kwake ikifika tarehe 16 ya mwezi wa pili. Itakuwa ni ngoma yake Nay wa Mitego, rais wa kitaa, akiwa amemshirikisha Mr Blue. Inatoka siku ya Alhamis tarehe 16. Tuone Mr Blue pamoja na Nay wa Mitego wamefanya kitu gani. Asante kwa kutufuatilia, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya VOT Media, lakini pia tufuate pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja la VOT_media.
Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.